Siku ya tarehe 30 Oktoba mwaka 1960 katika mji mdogo wa Lanús huko Puerto, Argentina, alizaliwa fundi na mwamba halisi wa soka la dunia na Argentina, na huyo si mwingine naye ni Diego Armando Maradona. Diego alitawala sana soka la dunia kiasi kwamba Waargentina wenyewe wakamuita kuwa yeye ndiye mungu wao. Unaweza kusema kwamba mbona walifikia hatua ya kukufuru Mungu? Hii ni kwa sababu ya vitu vikubwa alivyovifanya Maradona kwa nchi yake ya Argentina. Vitu hivyo ikiwemo kufanikisha kutoa kombe la dunia mnamo mwaka 1986, lakini pia kuwafanikisha kufika fainali 4 za kombe la dunia. Diego, hata rafiki yako wa soka Pele analia na kusema kuwa anaamini kuwa siku moja mtacheza tena soka pamoja huko mawinguni. Usifikiri kwamba Waingereza wanakuchukia kwa sababu ya lile goli la mkono ulilolifunga mwaka 1986. La hasha, hata wao wanalia sana kwa sababu yako. Hivi wakati unasema don't cry for me Argentina, ulihisi itakuwa rahisi? Wanawezaje kukaa kimya wakati hata wachezaji bora wa soka wa karne ya sasa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo wanalia? Siku ya Oktoba tarehe 25 mwaka 2020 ni siku mbaya sana kukumbukwa katika ulimwengu wa soka, kwa maana Diego Armando Maradona aliaga dunia baada ya kuishi kwa miaka takriban 60. Ni siku ambayo dunia ililia sana, lakini Diego alikuwa kimya, hasemi chochote. Ni mwaka mmoja sasa tangu kifo chako legend. Sisi tunasema RIP huku tukitafsiri kwamba return if possible. Mikono yake Hamisi Muibu na kusomwa nami Edward Mbala.